Hebu kwanza ndugu zangu, naomba angalizo.
Ehe. Hebu tupe angalizo.
Kuhusu utaratibu.
Utaratibu.
Ndio.
Okay.
Mimi nafikiri tungesikiliza kidogo.
Sawa.
Tusikilize,
Tuanzie
Sawa, wazo zuri.
tumsikilize mama.
tusikurupuke. Ni mwana ndugu zangu.
Tusikurupuke. Ndio sawa.
Wazo zuri ndio weka vitu.
Bwana wewe.
Aje huku. Arudi kwa mama. Sisi wa mama mnatujua. Ukimkera mama anakupiga kikofi, anakufichia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfichia chakula. Lakini leo namrudisha kwa mama.
Ndio.
Haya mwanangu.
Mwanangu.
Haya mwanangu.
Haya mwanangu.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Haya mwanangu.
Mwanangu
Imetetemeka sauti. Imetokea hapa.
Imetokea hapa sauti.
Januari oye!
Oye.
Bumbuli oye!
Hapa.
Haya. Januari na Bumbuli, asanteni sana.
Imetokea huku hiyo.
CCM oye!
Chama sasa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nchi sasa.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee, asanteni sana.
Na kazi inaendelea baba.
Mwanangu Januari.
Kazi inaendelea.
Toka chakula kilipofichwa.
Yaani kilichofanyika Yes.
Toka kikofi.
Toka kabla hujapigwa kikofi, kwa sababu hapo ndo ameshapigwa kikofi, amesamehewa jana.
Kofi.
Sasa kabla hajapigwa kikofi,
Ngoja kwanza, ngoja.
Chuvi una haraka wewe. Zembwe anajua ile kikofi na kijua cha mezani wewe.
Kinakuwaje?
Yaani wewe unatia mkono, baba anatakutia mkono na unatia mkono, unapewa.
Pale pale. Alafu sasa adhabu hiyo haiendelee pale.
Wewe!
Pale utaendelea kula vizuri.
Kula. Alafu subiri sasa kutoka pale.
Sasa subiri baba yako aondoke.
Yaani baba anatia mkono na wewe unatia mkono.
Mimi nilikuwa najua kwamba mimi nilikuwa najua pale ashakuchapa pale.
Ngoja chumvi.
Wewe Chuvi tulia bana wewe.
Weka, lete mkono, gusa hapa. Gusa hapa.
Yaani chakula ndo kama hivyo.
Alafu unakata jicho moja.
Moja hivi. Alafu mnaendelea kula.
Shughuli zinaendelea.
Alafu wewe unaweza kula kwa mashaka sasa.
Baba sasa.
Ewa.
Wasiwasi ule.
Ila usiamini gari.
Game haijaisha hiyo.
Ngoja babako aondoke.
Utoamini.
Utoamini.
Utoamini hiyo kesi.
Yaani wenzio watakula, wewe mama njaa inaniuma.
Yaani baba anatia mkono.
Na wewe.
Na wewe unatia mkono.
Mkono. Adabu gani? Heshima gani?
Nimekufundisha siku zote utaratibu unaujua kabisa.
Ule.
Kuna kula, yani mzee akishika tonge mnatulia. Akinyanyua mkono akichovya mboga wenyewe mtafuta tonge.
Au wewe umekiona pale chakula mezani unawahi kunawa kabla ya mzee.
Wewe nao lakini
Utakula nyama ya baba pale ambayo mama kaiwekea baba.
Unaweza ukanawa lakini hutokula.
Utapata matatizo. Yaani hivi vitu sio kwamba baba huko anapozurulaga alagi paja ali filigisi. Anakulaga huko akiwa zake bara, hebu nichomee kidali. Inachomwa vizuri.
Ndio.
Ila pale nyumbani ile filigisi na lile paja viko pale kwa ajili ya title mzee.
Usisubutu. Yeye ndio ataamua leo baba Musa kula paja. Anaweza akamtunuku mtoto wake wa mwisho au mtoto wake wa kwanza leo kamfurahisha akawa wa kwanza darasani. Anasema leo Musa, umefanya. Leo Musa atakula paja hapa. Inatangazwa.
Na wewe nakujenga kwenye akili kwamba nikikua nipambane nile paja na filigisi.
Ala. Sasa wewe unataka kugusa filigisi.
Wewe bana, wewe bana, wewe, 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 wewe.
Hujapewa go ahead.
Wewe, wewe, wewe.
Wewe unataka kula filigisi?
Hutoamini.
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 Kitakacho kutokea. Utahadithia familia yako milele na milele.
Ile mama anaweza akaja akaangalia pale kwenye mboga hapo, nani kachukua filigisi?
Hiyo kesi mpya sana hiyo.
Anaweza usile.
Hiyo kesi mbichi.
Kwa unataka kula filigisi bila kupewa go ahead.
Alafu kama kina mama walivyokuwa wepesi kusamehe na ndivyo kwa warefu kusogeza shughuli.
Sijaelewa.
Au utachukua muda mrefu wewe. Aina yako ya ulaji hautoamini.
Mama anaweza akakukimbiza. Yaani muda mrefu sana yani. Yaani mama akikunja.
Ogopa sana.
Lazima uteseke. Unajua baba akikunja unakomaa. Mama akikunja unalegea.
Ndio tofauti.
Mwa tofauti eh? Yaani dingi akikunja unaweza ukakomaa na ukatoboa vile vile.
Unaona
Lakini mama akikunja wewe unakosa amani.
Sana.
Yaani unakosa inakusumbua yani. Mpaka urudi sana nyuma. Ndio tofauti ya wanawake na wanaume. Yaani mama akikunja anakuwa kama hana pressure yani. Kama maisha yanaendelea. Baba akikunja kila sana akukumbusha. Hapa kwangu taama akienda hivi.
Mikwala kibao.
Mikwala alafu Yaani vituko haviishi.
Mpaka unazoea.
Wewe nani? John Juma nani John hapo Toka hapa.
Toka hapa. Yaani mpaka unazoea zile tabu. Sasa mama hakupi hizo.
Mama hata onyeshi. Lakini wewe la kuhusishi kwa mbali ya kuhusishi. Yaani kuna kitu unakikosa hivi yani. Yaani kama natengwa lakini utengwi.
Torturing moja matata.
Torturing hiyo.
Matata.
Yaani kama akuhusisha akina kuhusisha.
Yaani baba kama anachamba hivi.
Ah, baba yeye atakuonyesha.
Utazoea.
Si lazima aonyeshe.
Wanaume kuna kitu kinaitwa testosterone. Yaani ile Ndio wanao hormone ndio inatofautisha na wanawake.
Hormone. Yes.
Wanawake hawana testosterone kama sisi.
Yes.
Sasa hii testosterone sisi inatupa ile mhemko na ubabe.
ubabe,
Sababu ni ile hormone ya kuleta na bezi na ndevu. Ndio testosterone hiyo. Lakini wanawake hawana ile. Sasa wewe
utachanganyikiwa. Ukisikia utalijua jiji na upo kwenye jiji hilo hilo. Unaambia utalijua jiji.
Ndio maana ulikuwa unamuona kama yupo lakini hayupo.
Bwana wewe.
Yupo
kama hayupo. Na mambo yanaenda.
Wewe ni mkubwa tena.
Yaani wewe zaidi tofauti. Lakini jana wewe na msamaha mama uko hapa.
Ukitoka umetoka.
Na umetoka.
Lakini sasa ndo tumeanzisha mjadala mpya sasa. Nini Januari alimkosea mama? January Makamba alimkosea nini rais?
Rais.
Tunataka sana.
Yaani akiwa kama kiongozi ndani ya serikali.
Ndani ya serikali tena wizara nyeti.
Tena Januari Tena January Makamba tumzungumze, January Makamba ni waziri mdogo lakini mwandamizi.
mambo ya kigeni. Mwandamizi. Senior.
Yaani January Makamba safari yake ya nchi ni nzuri kuliko mmoja kati ya watu ambao wana safari tamu. Yaani kaanzia juu. Wala hawezi kutunga story.
Ndio.
Yaani wizara ya mambo ya nje, Ikulu. Close na yeye ndio alikuwa nani? KR. Wa mzee JK. Afu akaambiwa sasa sikia kachukue jimbo afu mimi niko nyuma yako hapa. Januari 2015 anataka nchi.
Ameingia katika wale top.
Afu mzee JK akapita akamwambia Januari, wewe bwana una haraka sana. Bado muda wako.
Top aliingia top.
Tulia.
Aliingia pale jimboni kwake pale.
Top ile top.
Akamwambia Januari wewe acha vurugu.
Bumbuli.
Na kitabu chake at 40. Ana miaka 40 anataka nchi.
Uthubutu.
Yaani 2010 2015 anataka nchi. Yaani siasa rasmi kaingia 2010. Kachukua jimbo.
Jimbo pale Bumbuli.
Yaani kaingia yaani kaingia Ikulu 2015, 2005.
miaka mitano
2010 kaacha Ikulu, 2000 kachukua jimbo. 2015 anataka nchi. Ah, Januari una haraka.
Amemkosea nini rais?
Amemkosea nini rais? Hilo ndio
tuko na msamaha.
Sio mchezo hiyo.
Msamaha kweli umetoka. Mama ameukubali.
Hiyo kodi ngumu hiyo. Hiyo kodi inayotoa mimi ni ngumu. Semwalo lipo.
Lipi?
Hilo. Ndio.
Lipi lilosema? Maana lilosema hapa msamaha umekubalika.
Sasa tutamtafuta tufanye naye interview, ulimkosea nini mama? Kwa sababu Semwalo akasemaje? Huwezi kupewa msamaha kama hujakosa. Na Musa akasapoti.
Ndio.
Sasa sisi tumtafute aliyekosa.
Atuambie.
Tusiende kwa aliyeomba aliyesamehe. Sababu aliyesamehe si kumpata ngumu.
Tujifunze
kwa nafasi yake. Lakini aliyesamehewa na akaonyesha kukubali kusamehewa. Hebu tumtafute. Hivi ulikosea nini?
What happened?
Ili na sisi asia kwenye safari za maisha.
ulimtukana, Ulimdharau, ulimkebehi, au ni siasa tu?
ulimkebehi, ulimkejeli,
Alafu kuna kung'onga umeisahau.
Au watu walikugombanisha.
Hapa kwenye hili hamna kugombanishwa.
kuna wakati mwingine
Ah, chumvi. Kama amempigisha shoti.
Kwa hiyo
hapana, Mheshimiwa Rais angeinyosha kwamba mwanangu shoti nimekusamehe, lakini kanyosha.
akishajua watu ngombanisha
Si mnajua akina mama anakutandika kikofi ila anakufichia chakula.
Kurasa za magazeti.